Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Ishu kubwa ambayo ina trend nao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na michezo ni mara baada ya aliyekuwa kocha wa club Young African kwa msimu wa 2018-2019, kocha Mwinyi Zahera Mkongomani huyo, kudai pesa zake ambazo alikuwa akiwadai klabu hiyo, club Young African, na sakata hilo liliweza kufikishwa mikononi mwa FIFA na FIFA wakasema kwamba club Young African ifanye haraka iwezekanavyo iweze kumlipa, lakini huyu Mwinyi Zahera hadi hivi sasa hajalipa pesa zake ambazo alikuwa akizidai, lakini ye hataki kuwapeleka mpweta mpweta klabu hiyo bado kwa sababu anawapenda, lakini ameamua azungumzie mambo mbalimbali ikiwemo kuwadai klabu Young African. Nitaomba ninukuu huyu wanamuita Privadinho akituletea habari hii. Zahera amesema FIFA imewaambia Yanga Sports Club wamlipe hela zake. Amekiri anaipenda Yanga Sports Club na amewasaidia mno. Hataki kuiweka Yanga Sports Club matatizoni, lakini mpaka leo hajui kwa nini hawamlipi. Privadinho, mchambuzi wa masuala ya soka hapa Tanzania, akaendelea kwa kunukuu yale maneno, lakini pia na issue na sakata linaloendelea hadi hivi sasa kati ya kocha wa zamani wa club Young African, kocha Mwinyi Zahera, lakini pia na klabu hiyo kuto kumlipa pesa zake ambazo anawadai. Nimemuelewa sana Papa, unajua kimsingi sasa hivi timu ambayo inadaiwa hairuhusi kupewa leseni ya mashindano ya ndani na ya kimataifa. Nilivyomuelewa Papa, amedai hataki kuharibia Yanga Sports Club, ila familia yake imemsukuma sana awashtaki, ingawa yeye nafsi yake haitaki. Huo upande mmoja, yeye anadai hajalipwa, barua zimekuja mpaka za TFF lakini utekelezaji ni zero. Ya barua zishakuja na FIFA lakini pia na TFF washatoa maamuzi Club Young African waweze kumlipa kocha wa zamani Mwinyi Zahera. Hadi hivi sasa niseme kocha huyo hajalipwa pesa yake. Yu Privadinho aliamua waoji viongozi wa Yanga kwa nini hadi hivi sasa hawajamlipa kocha wao wa zamani Mwinyi Zahera Mkongomani. Nitaomba ninukuu, Yanga hawataki chokochoko. Nimefanya mahojiano na mmoja wa maafisa wa Yanga Sports Club kuhusu sakata la Zahera. Amekataa kuongelea swala hilo akidai waandishi siku hizi wanatumika vibaya, wamenunuliwa ili kuwaondoa kwenye mstari na kuichafua klabu yao. Amesema wao wamefocus na ligi kuu na si vinginevyo. Kwamba kuna baadhi ya waandishi ambao wanaongea vitu kwa ajili ya kuichafua klabu ya Young African, so kwa sasa wamefocus na ligi sio vinginevyo. Yaani wamekataa kuzungumzia swala la pesa za Zahera ambazo wanadai. Hadi ripoti imetoka FIFA inasemekana kwamba halipo haraka iwezekanavyo, lakini pia na kuna baadhi ya barua ambazo zimetoka TFF nazo zinadai Mwinyi Zahera aweze kulipwa na club ya Young African. Lakini hata hivyo ni kwamba Zahera bado anaipenda Yanga, hataki kuweka matatizoni, lakini anashangaa kwa nini hadi hivi sasa hawamlipi. Je, kuhusiana na swala hili utakuwa na maoni gani? Unaweza kushare maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.